Nyakati za asubuhi, Rachel, si jina lake halisi huyu, akiwa na mfuko wake wa madaftari akielekea shuleni hapa Mpungwe, jimboni Tanganyika, kusini mashariki mwa DR Congo. Maisha yake ni mapya kabisa, kwani awali alitumikishwa vitani na waasi.
Kule kupori nilienda, mi nilikuwa na kazi ya kunawisha dawa, vitu vya mbaya tulikuwa napitia, tulikuwa naua batu. Kukula tulikuwa nakula kwa tabu, mpaka twende tuibe njo tupate gisi ya kuya kukula. Gisi tulitoka tulikuwa na batepeo, gisi tulikuwa kule hatukuwa na huruma ya kuhurumiana wala ya kusameana. Bakafika pale bakatonesha batu ni mara ya kwanza ni upendo, na balitufundisha gisi kama mtu anakulomba msamaha unapasha umsamee. Ile ya zamani nilikuwa nateseka sana, lakini hii ya sasa hapa nakuya najikuta nakuwa kwa masomo, najiona niko huru, niko nacheza na benzangu, na mwenzangu akinikosea akinilomba msamaha najua jinsi ya kusamea.
Rachel amepata msaada wa kuondokana na kiwewe na msaada pia wa kisaikolojia kupitia mradi unaofadhiliwa na ECW. Michelle ni mnasihi wa kisaikolojia shuleni hapa na anasema.
Na kama watoto wanakufasilia hadisi zao yenyewe walikuwa wanafanya, nao peke utajisikia machozi. Njo tukunedikaza kuwasaidia kimafundisho wasaulike ile maneno yote ya zamani, na leo matokeo zinaanza kuonekana. Kuna wengi wanesharudia shule.
Kupitia mradi wa ECW, shule ya Rachel sasa ina madawati mapya, huduma za kujisafi kama vile vyoo pamoja na maji. Mpango wa muda mrefu ni kuhakikisha kuwa watoto wengi zaidi wa kike katika jimbo la Tanganyika wanarejea shuleni. Yasmin Sherif, mkurugenzi wa ECW, akiwa ndani ya darasa hapa Mpungwe, anasema.
Education Cannot Wait has invested.
Education Cannot Wait hadi sasa imewekeza dola milioni 22 na dola nyingine milioni 44 zinahitajika ili kufikia watoto na vijana wengi zaidi jimboni kote Tanganyika ambao ni wakimbizi wa ndani au wako pembezoni, na kufikia kila mtoto na kuwa na shule kama hii hapa kwenye kijiji kidogo cha Mpungwe. Hii inawezekana.
It is possible.